Sasa akiwa ndo yeye nabii, utaendaga wapi? Huwaga mimi natafakari sana, yule anayekukataa kesho atakuomba, yule ambaye anakutishia kesho atajua. It's just a matter of time. Unapovumilia Bwana atakuinua tena. Bible inasema ya kwamba Yusufu hakumwambia mtu yoyote, ndipo kumbe ambaye alikuwa tumboni, kumbe alikuwa ni Masia. Hivi ni nani anayejua kwamba umebeba muujiza wako? Hivi ni nani anayejua kwamba kupitia huo udhaifu na hiyo aibu ndipo Mungu atakuinua? Hivi ni nani ajuaye ya kwamba katika huo ugonjwa Mungu atajitwalia utukufu? Ni nani anayejua katika ulemavu wako ndipo wengine wataokoka? Ni nani anayejua katika namna ambayo umeonewa ndivyo Mungu anazidi kubarikiwa? Nataka niseme jambo moja katika madhabahu, isimama kwa miguu yako. I feel anointing.
Amen.
Usipojua kuvumilia utaenda wapi?
Sema Baba.
Usipojua kuvumilia utaenda wapi?
Tuambie Baba.
Lazima ujue namna ya kuvumilia. Hivi ingekuwa ni mwanaume mwingine, yamkini hata ningekuwa ni mimi, ingekuwa mimi ndo Yusufu, nisingekubali. Lakini namna Mungu anavyotazama sio mawazo ya wanadamu. Sikiliza niseme jambo moja, ninajua ya kwamba kuna namna ambao uliwakataa pia wengine. Kabla hujamaliza mwaka huu, unapaswa uweze kusamehe. Ulifukuza binti yako maana alibeba ujauzito. Hivi huyo mjukuu akija kuwa rais, utaweka wapi uso wako? Kuna wakati ambapo ulimkana baba yako, hivi ya kwamba huyo baba yako leo akipewa milioni 100 utaweka wapi uso wako? Jambo moja nataka nikuambia kwamba hakuna mwanadamu amekamilika, na lazima ujue kuvumilia. Unapojua kuvumilia ndipo Bwana anashuka. Jua kuvumilia kwenye kazi, jua kuvumilia kwenye ndoa, jua kuvumilia kwenye huduma, jua kuvumilia wakati wa taabu, sababu faraja inakuja wakati umeshindwa. Biblia inasema ya kwamba wakati Ayubu amevumilia yale yote, Mungu akamlipa yote. Alimlipa zaidi ya pale, alimlipa zaidi ya mali za mwanzo. Na wale watoto wa mwanzo, wale watoto wa mwanzo wa Ayubu ambao walikuwa wanapenda kwenda disco, maana Bible inaniambia kwamba wale wana wa Ayubu walikuwa wanapenda kufanya karamu, lakini wale wa mwisho walikuwa ni wacha Mungu. Unaweza ukawa umefiwa ukafiwa tena, alafu na mwingine akafa, lakini huyu anayekuja, huyu ndio Bwana amemkusudia. Hakuna haja ya kulia mimba imeharibika, hakuna haja ya kulia mume aliniacha, hakuna haja ya kulia mke aliniacha. Unapovumilia, Bwana hakuna ambaye amemkusudia ambaye yupo kwa ajili yako. Bible inaambia ya kwamba wakati ambapo Ayubu alivumilia yale yote, walikuja watoto wengine wazuri katika mji ule ule, katika nyumba ile ile, wengine walikuja wakazaliwa na tumbo lile lile, wakazaliwa na mwanaume yule yule, wakazaliwa na wakakaa pale pale, wale watoto wakawa wazuri. Biblia inasema ya kwamba na zile mali zote Mungu akamwongeza zaidi. Unaweza ukaona kiwanja kimoja, Mungu hajaishia hapo, viwanja 10 vinakuja. Waweza kuona gari moja, Mungu hajaishia hapo, magari 10 yanakuja. Mungu naye anaweza akafanya zaidi ya hapo. Bible inasema ya kwamba Ayubu aliletewa zaidi ya pale. Ninataka mtu mmoja ambaye anaweza kuvumilia ili ya kwamba ajue ni wakati wake kubarikiwa. Umevumilia matatizo yako ya 2018, umevumilia kusemwa, umevumilia kutukanwa, umevumilia tabu, umevumilia kupigwa, umevumilia kuachwa, umevumilia magonjwa, dawa zote ulikunywa, paracetamol zilikataa, diklopa zilikataa, dawa zote ziligoma, lakini kwa neema ya Mungu umefika. Leo ni tarehe 20 ya mwezi wa 12, zimebakia only 10 days, 10 days for your miracle. Siku 10 zimebakia, lazima Bwana atajidhihirisha. Namna umevumilia, wapo wengine walijinyonga, mbona wewe hujajinyonga? Maana Mungu anakujua, Mungu anajua mahali anakupeleka. Weka mikono yako juu, sema ni mimi, sema ni mimi, sema ni mimi, sema tena ni mimi.